Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye Hoja Mezani. Kuna mengi kwelikweli ambayo tunayo hii leo, lakini kubwa tutaangalia hapa tathmini ya mabasi kuruhusiwa kuanza safari zake majira ya usiku kwa hivi karibuni, lakini waziri mkuu hivi juzi pia amegusia kuhusiana na suala la kuruhusiwa sasa saa zote 24. Tukaona ni vyema tukaangalia tathmini ya huko kwanza tulikotoka, na je, way forward ya huko mbele tunakokwenda hali itakuwaje ama inatarajiwa kuwa vipi? Miongoni mwa watu ambao niko nao hapa, kwanza niko na mtaalamu wa mawasiliano ama uhusiano kutoka LATRA Tanzania, Pazi, karibu sana ndugu yangu sana huyu, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaenda lakini tuko mzuri, au sio?
Asante sana. Mambo mazuri, tunaenda vizuri. Naam.
Haya, lakini pia niko na Piscus Joseph ambaye yeye ni katibu wa TABOA ama chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania. Tumekuwa naye mara nyingi kweli kweli, hatimaye leo tena tuko wote. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Wanasemaje huko?
Tunamshukuru Mungu kabisa kabisa.
Tuko vizuri uongo? Haya bana, karibu sana kwa pamoja, lakini pengine tuanze moja kwa moja na mjadala. Imekuwa ni kipindi sasa hivi miezi kadhaa imepita, pengine nianze na Pazi hapa. Kimepita kipindi kidogo na watu walikuwa wanasubiri kuweza kuona utekelezwaji, lakini pia uhalisia wa mabasi kuruhusiwa kuanza muda ambao ni mapema kidogo, tofauti na mara ya kwanza kwa saa 11, saa 12, sasa imerudi nyuma mpaka saa usiku usiku kabla ya alfajiri.
Ndio.
Hali ikoje huko barabarani sasa hivi hasa kwenye utekelezaji wa huu muda ambao umesogezwa nyuma kidogo?
Asante. Kwa kifupi au kwa ujumla, hali inaridhisha. Hali inaridhisha, hali ni nzuri, na sisi kama unavyofahamu jukumu letu kusimamia sekta hii kwa ujumla wake kwa kuangalia wasafirishaji mienendo yao na kuendelea kuangalia jinsi tunavyoweza kuruhusu mzunguko wa kiuchumi. Kwa maana ya kwamba zamani tulikuwa tunasema basi anaanza kutoka saa 12 asubuhi. Lakini tumegundua kwamba hali ya kiuchumi inahitaji kwa kweli watu wasafiri zaidi ya muda huo, na kuwarahisishia zaidi. Na zamani unakumbuka ilikuwa kuna baadhi ya maeneo mabasi yakifika yanazuiliwa kuendelea na safari kwamba usiku umekuwa mrefu, labda wakifika labda kuanzia saa 6 usiku wanazuiliwa wasiendelee. Kwa hiyo kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 mwaka jana tukaanza kuruhusu mabasi kuwahi kutoka. Lengo ni kwamba huyu msafiri aweze kufika kule anakoelekea kabla ya saa 6 usiku ili asizuiliwe. Tulianza kwa utaratibu huo. Kwa hiyo tukaruhusu hivyo, lakini kufikia mpaka kufika mwezi wa 4 mwishoni tukaona wanafanya vizuri. Kukawa kuna mwitikio zaidi ya mabasi 100 hivi na kitu yakawa ameshaomba na akawa anafanya hizo huduma, na maana yake abiria wakawa wameipokea vizuri hiyo huduma. Baada ya hapo kufika mwezi wa 5 mwanzoni tukaruhusu tena sasa kuwahi zaidi, kwa sababu ilikuwa tuliruhusu mpaka saa 11, sasa hivi tukaruhusu tena mpaka saa 9 alfajiri kwamba wawahi kutoka, kiasi kwamba kwa mfano mwepesi basi linalotoka Mwanza saa 9 alfajiri lina uwezo wa kufika Dar es Salaam saa 3:30 usiku. Kwa hiyo maana yake unaweza kufika mapema bila usumbufu. Na hiyo ni kwa mwendo ambao sio hatarishi, kwa kutii sheria za usalama barabarani kama kawaida. Kwa tathmini inaenda vizuri namna hiyo. Isipokuwa kuna changamoto ndogo ndogo.
Ndogo ndogo. Tutakuja kuzigusia hapo mbele kidogo. Salum Pazi nikizungumza naye, lakini pengine Piscus, kwa upande wako wewe ndio mwakilishi katibu wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania. Bana, hawa jamaa ndio huwa wanatusafirisha kwenda mikoa mbalimbali na huyu ndio katibu wao. Piscus, nyinyi tathmini yenu mnaiona vipi na utendaji kazi wenu umekuaje? Pengine changamoto ni zipi? Kwa sababu ni miezi michache, zaidi ya miezi 4 sasa mpo katika utekelezaji wa hilo hivi sasa.
Kwanza ndugu mtangazaji, naishukuru sana serikali, namshukuru Rais, Waziri Mkuu kwa sababu nimesikia sasa hivi kwamba muda wote tutakuwa rasmi, tutaanza kusafisha abiria masaa 24. Kwa hili tu la kwanza saa 9 tulichoona respond kubwa, ile magari yanajaa mapema na kweli Watanzania walikuwa na shida kusafiri, na hata ukiuliza baadhi ya watu abiria wanafurahia sana. Mathalan hata ukitoka Dar es Salaam kule sasa kwenda Mbeya mtu anafika mapema, kwa hiyo anapata hata lala tena mjini. Kwa sababu tuna hakika sio abiria wote wanaishia pale Mbeya mjini, wataenda vijijini, wataenda mikoa mingi, nani wilayani ndani ndani, wanafika on time. Kwa kweli ratiba hizo za kuanza mapema abiria wamezifurahia sana, na kwa kweli kwetu sisi tumepata abiria, tunashukuru. Na upande wa changamoto siwezi sema kuwa ni kubwa sana, labda ni ile tu hali ya kutokuzoea.
Ila jinsi siku zinavyozidi kwenda, kitu chochote kipya huwa kina changamoto, lakini mambo yatazidi kuwa mazuri.
Nakumbuka hata ile ya kusafiri usiku mara mwisho ilikuwa mwaka gani? 92 eh?
92.
92 ndio ilikuwa mara mwisho kusafiri, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa watu wanasafiri usiku sio mchana. 92 ikabadilishwa. Sasa hivi watu wamezoea kwa hivi, na sasa hivi tunasema Generation Z ya mwaka 2000 hawajui kama Tanzania iliwahi kusafirisha kuwa na utaratibu wa kusafiri usiku. Kumekuwa kuna utaratibu bora sana. Pia sasa tuanze kuligusia hili la mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ikigusiwa sana sasa hivi. Ni kama bado kumekuwa kuna changamoto hasa kwenye baadhi ya mabasi na nini, sheria hizi ndogo ndogo bado imekuwa changamoto. Shida iko wapi Piscos? Tunasikia mabasi mengine yanafungiwa na matukio ya ajali karibuni hapa. Unadhani shida iko wapi? Najua nyinyi mnakaa mnazungumza na wanenu.
Hii shida sasa hivi magari kufungiwa kidogo, na tunashukuru kwanza hazijafungiwa, zimebadilishwa ratiba.
Yes.
Yaani nashukuru sana LATRA kwamba kubadilishwa ratiba sio sawa na kufungiwa. Ile kufungiwa kabisa ilikuwa ni changamoto, kwa sababu ukifungia unapoteza vitu vingi sana, kazi na kila kitu, na yale magari yana mambo mengi ya kulipia na uchumi wa nchi jina unasimama. Tatizo hatujalijua specifically liko wapi. Kuna mtindo kidogo umetokea hapa kama madereva wanakimbia wanaweza kana misbehave. Tulikuwa tunaomba mamlaka na jeshi la polisi tushirikiane tuliangalie hili jambo kwamba tatizo liko wapi. Kuna habari kama umesikia sasa hivi watu wanabeti.
Nataka nikuulize hapa, ni kweli kama madereva wenu wanabeti?
Madereva wanabeti, tumelithibitisha. Sasa dereva anavyoambiwa bwana, hapa kuna kama laki yako, kuna kama 200,000, 100,000, alafu yeye yule aliyebeta na milioni. Na unakumbuka dereva
Kwanza wanaobeti ni madereva kwa madereva?
Dereva habeti. Yani wala saa zingine hawajui. Ni watu walioko mikoani. Ilitokea sana ile swala kama Mbeya, Iringa, kwamba gari la kwanza tunaweka hela, wewe unasema gari A litatangulia, unasema gari B. Kwa hiyo ina maana gari litakalo tangulia, ina maana ule mzigo wote let's say tunaweka laki laki na kwa 500,000, ila 500,000 yote mimi nakula. Sasa mimi itabidi sasa nitafute yule dereva wangu kwamba namfahamu anayekimbia. Baba kimbiza huko, ukitoboa mapema kuna kalaki yako 1.5, afu mimi nabaki na 350. Ina maana awazidi wale wengine. Kwa sasa assume dereva kama kawaida. Sasa unakuta betting ile sio sehemu moja, kuta labda njiani Mafinga amebeti, Iringa amebeti, Makambako amebeti. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo. Lakini sisi kama wamiliki pia tunataka tuambie
katika hilo. Nataka niulize pia nafasi yenu katika kudhibiti hilo.
Tujitahidi sana, tumelifuatilia sasa hivi mpaka tumetoa taarifa TCRA, kwa sababu ile magrupu yalikuwepo mpaka kwenye mitandao ya jamii kwamba Facebook wapo wako wapi, kwamba vile vitu vidhibitiwe na vinara wa ile betting kwanza sio rasmi kama zingine, na unafahamu mchezo wa kamari sio mchezo mzuri. Kwa hiyo tunajitahidi, lakini jambo lingine pia tunaiomba, kwa sababu niko na LATRA hapa, atapeleka kwamba ule udhibiti mfumo ule wa VTS ufuatiliwe vizuri. Kwa hiyo
Na ndio hapo nilikuwa nataka nimuulize LATRA kwamba kwanza hizo taarifa mnazo, mmechukua hatua gani, lakini pia ile VTS kidhibiti mwendo akizidisha kina alert, kwa nini mpaka wanabeti wanacheza hiyo kamari na wanazidisha mwendo, yani wanathubutu vipi au inakuwaje? Au kunakuwa unachezewa kidogo mfumo?
Sasa hapo nataka kwanza Watanzania wafahamu vizuri nini mamlaka inafanya. Na tunashukuru tuna ushirikiano wa serikali na Watanzania kwa ujumla kwa kupitia wawakilishi wao. Mwaka 2019 sheria ya LATRA ilivyotungwa, LATRA tulipewa jukumu la uthibitishaji madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vya usafiri kibiashara. Kwa nini? Mtu ambaye anabeba dhamana wa kwanza kabisa kwenye usafiri wa abiria ni dereva, wote tunafahamu. Hata kuna watu wengi sana hata zamani wahenga au watu wengine wasanii wamekuwa wamesema, jamani, dereva angalia mwendo wako na vitu kama hivyo. Yani yeye ndo anashikilia dhamana yetu. Kwa hiyo sasa hiyo sheria iliyotungwa na Bunge mwaka 2019 imetoa hilo jukumu ili sisi tuweze kurasimisha kwanza hii fani ya udereva. Kwa sababu ilivyokuwa siku za nyuma ni kwamba mtu yeyote tunaweza kumchukua ukapambana, akipata ile driving license unamkabidhi chombo cha usafiri anaendesha. Kwa hiyo yule anaendesha akiwa hajioni kama yeye ni mtaalamu, yupo kwenye tasnia yake na kwamba anafuatiliwa. Ndio imekuwa zamani kulikuwa kuna shida sana sana na ajali zilikuwa zinatokea nyingi na ilikuwa ni kubwa sana ambazo mnakumbuka ilikuwa hadi bendera inashushwa mlingoti, nusu mlingoti kwa sababu ya ajali. Kwa hiyo LATRA tukaanza sasa jukumu hilo kulitekeleza, kuwasajili madereva ili waweze kuthibitishwa. Kuwathibitisha maana yake nini? Kwanza tunahakikisha kwamba tunakagua vyeti alivyosoma shuleni, tunakagua ile driving license yake kwamba kweli anayo, alafu tunampitisha kwenye mtihani. Na tunampitisha kwenye mtihani baada ya kuwa tumemuingiza
Mtihani wa practical theory.
Ni wa theory. Lakini kazi ya ule mtihani ni kujiridhisha kwamba kweli alipita chuoni.
Chuoni.
Mtu ambaye hajapita chuoni, ule mtihani ni mgumu sana. Kwa aliyepita chuoni mtihani ni rahisi sana. Wanasema ni rahisi kama unajua. Kwa mtu asiyejua ni vigumu sana. Kwa hiyo tumeandaa huo utaratibu, na juzi hapa tarehe 1 mwezi huu wa 7, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete alikuwa pale hapa Dar es Salaam, aliwatunuku madereva 999 ambao wao wameshafanya mtihani na wamefaulu. Na wao wametoa ushuhuda kwamba mtihani ule sio mgumu na wanawasihi madereva wenzao wahakikishe wanaingia kwenye utaratibu. Kwa hiyo sisi tumesema mpaka tarehe 31 mwezi huu wa 7, baada ya kuongeza muda kwa mara ya pili, ilikuwa mwisho wa mwezi wa 4 mwishoni, tukaongeza wa 5, wa 6 na wa 7. Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu wa 7 kwanza tumesema itakuwa ni mwisho wa madereva kujisajili kwenye kanzidata yetu. Kwa sababu pia tunazo kanuni za uthibitishaji madereva na kusajili wahudumu. Lengo la hizi kanuni zinatafsiri sasa ile jukumu letu la uthibitishaji, ili dereva ajitambue kwamba yeye anawajibika na adhabu ataweza kuibeba yeye. Zamani wenzetu Tabora tulikuwa tunavutana nao sana kwa sababu ya ule mvutano kwamba kwa nini kafanya makosa dereva anaadhibiwa mmiliki. Kwa hiyo hiyo ndo kitu cha kwanza ambacho nataka waelewe. Sasa ili dereva akishakuwa amesajiliwa kwetu na amethibitishwa, maana yake sasa tunaunganisha na mfumo sasa ambao unaongelea ndugu yangu Kennedy. Huo ni mfumo wa kufuatilia mwenendo. Hapa kwenye mwenendo watu wengi tena naona ndugu yangu Kennedy umesema mwendo. Mwendo na mwenendo ni tofauti. Mwenendo hapa tunaongelea tabia za barabarani au za kiusalama au za uendeshaji.
za barabarani,
Mathalan, peke yake, No, ndio uzuri wa huo mfumo.
maana kinachodhibitiwa sio mwendo mwenendo mzima akiwa barabarani.
Kwa mfano, dereva amepiga breki za ghafla, mfumo unasema. Dereva amekata kona kali, mfumo unatuambia. Dereva ameenda nje ya njia ile ambayo aliyoruhusiwa, aliyopewa leseni, mfumo unasema. Na mambo mengine mengi ikiwemo ajali. Siku hizi sisi LATRA ndo tunakuwa wa kwanza kwa sababu tuna kituo ambacho cha huo mfumo kinafanya kazi masaa 24, yani watu hawalali pale, wanafanya kazi kwa shift. Kwamba ikitokea ajali pia tunapata bana, kuna ajali imetokea, gari namba hii na hii iko sehemu fulani imepata ajali. Kwa hiyo sisi sasa hivi ndio tumekuwa wa kwanza kumpigia mmiliki. Utampigia Priscus bana, gari yako imepata ajali sehemu fulani, hapa yuko shahidi anaweza akatuambia. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa tumeweka mazingira yote haya, lengo ni kwamba sasa hii tasnia ya uendeshaji wa vyombo vya moto kibiashara, kwa maana uendeshaji wa mabasi, kwa maana magari ya abiria na magari ya mizigo, viwe vimerasimishwa kiasi kwamba dereva ajue kwamba tunamtambua yeye kwanza hadi namba yake ya kitambulisho cha NIDA. Maana yake ukimshamjua namba ya NIDA, maana yake tunajua hadi nyumbani anapokaa, si ndio?
Maana nyuma kwa kuna mtindo wanabeba leseni yao wanachimba.
Unasikia bana, eti dereva ilikuwa inaendeshwa na dereva asiyejulikana. Huo mfumo pia kuna kitu kinaitwa kitufe cha utambulisho, i button, ambacho dereva anapoingia kwenda kuendesha gari lazima awe ame login, amesaini kwamba mimi sasa mimi Salum Pazi ndio naingia kwenye hii gari. Kwa hiyo sisi kupitia mfumo wetu tunajua saizi gari fulani anaendesha fulani na fulani. Na ndio maana hata magari ama hii kampuni moja ambayo tumefungia mabasi 38 juzi, ni kwamba sasa moja ya makosa yao ni kwamba walikuwa wameleta dereva ambaye hajathibitishwa. Kwa sababu hii deadline wanasema makataa siku ya mwisho kama deadline hii tarehe 31 Julai ni tarehe ambayo tumeweka kwa madereva kwa ujumla, lakini hao tuliowapa magari tuliwapa ratiba za kuwahi, kwao ni lazima kabla hata hiyo tarehe 31 Julai madereva wote wanaoendesha magari kwa ratiba za kuwahi kabla ya saa 12 asubuhi lazima wawe wamethibitishwa na LATRA. Na tunashukuru wenzetu TABOA wametupa ushirikiano mzuri kwa sababu kwanza wao inawapunguzia mzigo, baadhi ya adhabu ambazo zilikuwa zinaenda kwao zitaenda kwa dereva moja kwa moja. Hapo sasa ndio msingi wa mazingira haya tunayaweka kwamba sasa ajali isitokee ovyo ovyo na dereva anavyoendesha ajijue kwamba yeye anawajibika. Lakini pale ambapo msafirishaji sasa amemwokota dereva ambaye hajulikani, amempa gari, hapo kwa kweli msafirishaji na yeye tunamwadhibu.
Sasa katika hili ambalo tumegusia kuhusiana na madereva kushiriki katika hilo ambalo linasema
michezo ya kubahatisha,
kuwahisha magari ili tu wakatiwe chochote, hatua gani mnachukua dhidi ya madereva hao?
Okay, nashukuru. Na nashukuru sana swali hilo Hilda, limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba una ile kubeti labda kwa mfano sisi tulivyotoa taarifa, kwa sababu tumeanza muda mrefu kuchukua hatua. Kama mnafahamu njia ya Mwanza kuna kampuni mbili, mabasi ya kampuni mbili walikuwa na tabia muda mrefu sana hiyo kushindana kubeti. Kwa hiyo tukatoa wao kwanza, kama wao tunawaita wasafirishaji, tunakaa nao chini kwa sababu sisi ni wadhibiti. Kazi yetu sisi sio tu kutoa adhabu, ni kuwalea hawa wasafirishaji ili wapate faida, wafanye biashara kwa ufanisi. Na kiutaalam kabisa, wataalamu wa usafirishaji wanakwambia yule ambaye Fujo kama hizo, kukimbia sana gari, kukimbiza sana gari, ku overtake ovyo ovyo, hadumu katika soko kwa sababu atanunua vipuri vitawahi kuisha. Zile breki unazopiga mara kwa mara zinaongeza uchovu wa gari, gari itachoka mapema, vipuri vitawahi kuisha, na mafuta pia unatumia mengi zaidi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unajiumiza mwenyewe ukidhani kwamba unafanya unaongeza ufanisi. Kwa hiyo sisi katika kanuni zetu na sheria hamna kosa la kubeti. Sawa, labda inaweza ikawa kwa upande wa Benki Kuu au vipi au watu taasisi za kifedha. Sisi tunachomwadhibu pale ni kwa makosa yake kwenye kanuni zetu. Kwa mfano ile ya beti, maana yake atazidisha mwendo. Kwa tukiangalia ile tunaita PDF, kuna mkeka wake ukimfungulia, kwa sababu ile mfumo tangu umeanza kufanya kazi mwaka 2017 haujawahi yani hatufuti taarifa, zinatunzwa kumbukumbu zote. Kwa hiyo tutakufungulia bwana Priscus, gari yako tarehe fulani, njia ikitoka Mwanza kuja Dar es Salaam, mkeka huu hapa inaonyesha overspeed ngapi. Kuna wengine unakuta zaidi ya mara 200 amefanyia.
Na pale ambapo dereva tu anaongeza mwendo, huu mfumo unakuwa hautumi taarifa moja kwa moja kiasi kwamba unaweza akapewa onyo wakati
Angali njiani.
Haya, sasa angalia mfumo unavyofanya kazi. Ndani ya basi kuna kengele au baza. Akishafikisha tu spidi ile ambayo ni ukomo wa kisheria ya kilomita 80 kwa saa, kengele inalia. Hapo inaanza kumjulisha kwanza abiria kwamba bwana, dereva wenu sasa hivi amefika ukomo wa mwendo. Abiria ana jukumu pia la kupaza sauti. Yaani kama wewe mfano ukiwa umepanda pikipiki, usafiri wa pikipiki, ukiona dereva anaendesha ovyo, unamwambia bwana, bwana tafadhali bwana, mimi na familia au mimi bwana, taifa bado linanihitaji bado kijana, ndio twende pole pole, na anakusikiliza.
Sina haraka kiasi hicho.
Ukiona hamwezani, bora uanzishe mgogoro pale badala ya kukubali tu. Uko hospitali ndio unasema tangu tunaanza safari nilikuwa namuona alikuwa anakimbia sana, si ndio? Kwa kwanza tunawaambia abiria wana jukumu pia. Mko watu 50 ndani ya basi. Kuna mtu mmoja tu ndo anafanya tabia za ajabu ajabu, anatuhatarishia maisha yetu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumkemea, tunaweza hata akisimamisha gari tukamkamata tukamwambia tunamuondoa huyu kwenye siti. Hicho cha kwanza, hiyo kengele kazi yake. Cha pili, na dereva pia anaambiwa kwamba serikali inakuona na makosa unayofanya haya utaadhibiwa. Zaidi ya hapo, mmiliki pia wa mabasi tunampa, ana akaunti yake na yeye mabasi yake yote anayaona ya kwake. Sisi tunaona mabasi yote, yeye mabasi yake anaona. Hapo sasa tunaenda kwenye utaratibu wa kujidhibiti wenyewe, self regulation, kwamba mmiliki mwenyewe tunatarajia atakuwa na afisa usafirishaji, asiwe tu kwamba mradi nimenunua mabasi namuita mjomba wangu nimeshamtafutia leseni aendeshe. Hii sekta ya usafirishaji tunataka tumesema iwe rasmi. Kwa hiyo mmiliki ana jukumu la kumkanya, lakini maabiria wana jukumu la kumkanya, lakini sisi serikali pia tunamkanya. Lakini kwa sasa hivi ule mfumo hauzimi gari, japo una hiyo huduma tukitaka kama speed governor, kuna vifaa ambavyo inabidi uongeze ufunge ili gari izime. Lakini tumesema kwa sasa hivi tuangalie kama tabia za madereva zikiwa zinaendelea kuimarika, tutakuwa hatuna haja ya gari kujizima yenyewe. Kwamba dereva ambaye anafanya hivyo anajua akifika kule mbele kuna adhabu yake, mmiliki anafanya hapa anapata adhabu yake namna hiyo. Kwa hiyo mfumo unafanya kazi kwa pande zote hizo hapo. Sasa sisi kama LATRA kupitia hicho kituo chetu tunachukua hatua kwamba tumeona gari ina overspeed hapa, labda inaelekea Morogoro, tutapiga simu Morogoro, akifika pale Morogoro atasimamishwa. Kumbuka huo mfumo pia maafisa wa polisi, makamanda wa polisi wa mikoa na wa wilaya wote Wana access, tumewapa account.
wana access.
Na traffic police pale makao makuu pia kuna kituo kidogo cha kufuatilia. Kwa hiyo tunashirikiana sasa na wenzetu wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuhakikisha kwamba tunawadhibiti watu. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo utachunguza tangu mwaka 2017 mpaka sasa hivi kwa kweli matukio ya zile ajali kubwa sana yamepungua. Kesi tulizonazo hizo overspeeding, unakuta dereva alikuwa kilomita 90 kwa saa, ni makosa na tunachukua hatua. Lakini zamani kulikuwa kuna hali mbaya zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunasema angalau kidogo sasa hivi nidhamu imeongezeka. Hawa wachache ambao sasa tunawakanya, tunawapa maonyo, wakiwa bado hawarekebishiki, ndio tunachukua hizo tunaita hatua za kiudhibiti. Kwa mfano hayo mabasi ya New Force, mabasi 38 tumeyafutia ratiba za saa 9 na saa 11 alfajiri.
Hebu kwanza hapa. Priscus, wewe ni katibu wa Taboa. Mkikaa huwa mnayajenga, maana kila watu wanasema wanawatue. Mkikaa mnayajenga na wenzenu kwamba na vipi hapa?
Yaani tunajenga sana mpaka sasa hivi tumeamua kutembelea baadhi ya watu ambao, sababu ukiangalia majina ni kama hayo hayo. Umeona?
Yaani alafu majina kama yanajirudia, mapya yanatokea mara chache chache.
Sio vizuri kutajana hapa. Lakini hizo gari ambazo zimesajili sasa hivi zinazotoka saa 9 ni gari 380 na gari za saa 11 acha. Kwa hiyo mbona hawa wengine hamna tabu, lakini sitaki pia kuhusisha moja kwa moja kwamba hizi ajali sidhani kama ndugu yangu Alata anaweza akawa anamkeka kuwa zile gari zote ni gari zinazotoka saa 9. Hapana. Kuna gari ambazo zinatoka saa 11, gari zinazotoka saa 12 na kuna gari zinazotoka muda wa kawaida. Kwa hiyo tunaweza kusema ni behavior ya watu na Naiomba, natoa wito kwa serikali kwa maana LATRA na jeshi la polisi, sio kwamba wameshindwa. Vinara wa spidi wanajulikana na sababu ya spidi inajulikana. Nikwambie tu jambo dogo, sasa hivi nataka nitofautiane kidogo na ndugu yangu. Hivi imagine ile gari kwa mfano ilikuwa zinatoboa Mwanza ilikuwa jioni. Njiani kuna tochi. Zimepitaje? Zinaanzia Dar es Salaam, zimepita Kibaha, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, zimekuja kutwa mkoa mwisho. Je, sasa hivi kwa sababu tumeamua kwenda kufanya kazi masaa 24, serikali kwa maana LATRA na wenzetu wa jeshi la polisi tuje barabarani. Sisi enforcement kubwa kwa madereva ni changamoto kwa sababu sisi leo enforcer zaidi tunafukuza na tunachukua sanction, tunafukuza sana mpaka tumechoka. Mpaka sasa hivi tunasema utafukuza utakuja kukutana na mzuri. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo soko pia limetengeneza aina fulani ya madereva ambao sio na mentality mbaya kwenye speed. Kwa hiyo ninachokiomba ni nini, Kennedy? Tukifikisha masaa 24 hamna haja ya kukimbia kwa sababu kila saa ukitaka kuwahi unapanda gari
mapema. Yaani ukitaka kuwahi unapanda gari yako ya mapema.
Unajua abiria pia tusije tukawa waongo. Yani tuseme abiria wa Tanzania tu wa kweli. Abiria pia unajua na influence, wengine wanapenda gari linalokimbia. Huo ni ukweli. Gari linalowahi watu Kwa hiyo pia nitoe wito kwa abiria, jeshi la polisi na LATRA kwamba wote hebu tuwajibike pamoja na sisi wenye mamiliki wa magari.
abiria.
Hili swala la kuwahi nusu saa saa moja kabla, lakini kwa gharama kupoteza maisha, kwa gharama kupoteza kiungo, halina maana. Natoa wito kabisa na nasisitiza kwamba hakuna mmiliki wa gari anayependa spidi. Thamani ya gari ukilinganisha na ajali na gharama. Kwa sababu gharama ya ajali ukiacha kupoteza gari, maisha ya watu, pia jina la kampuni linafutika. Baada ya mtu asikia hilo chinja chinja. Kwa mfano magari yaliyopata ajali mbili tatu zikifululiza, baada ya muda automatically wanakosa abiria. Utasikia bwana, hiyo inaitwa chinja chinja.
Kuna magari nafahamu mpaka leo yamekuwa sasa biashara kubwa ni mizigo.
Ni mizigo sababu ya ya speed.
matukio ya ajali
Kwa hiyo tukienda kwenye 24, tukienda kwenye saa 24, hili swala linaweza likafutika automatic.
Tutakuja kuanzia hapo. Mwenzetu Jeff ni sehemu pia ya ambao tunao kwenye Morning Trumpet hii leo na mijadala ni mingi kweli kweli. Jeff, karibu sana, tuambie kipi kipi hapo ambapo upo.
Naam, na wenzangu studio, kwa hakika ni katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi Magufuli hapa Mbezi, Dar es Salaam, ambapo nimefika hapa ili kuweza kuzungumza na kujua tathmini ya wale wadau wa usafiri kwa ujumla katika ya mabasi. Wanazungumziaje kuhusu usafiri wa mabasi hasa yale ambayo natoka usiku. Kwa ujumla ninaye hapa mzungumzaji wangu wa awali ambapo ni katibu wa chama cha madereva wa mabasi Bwana Abdallah Lubala. Bwana Abdallah Lubala, habari za wakati huu?
Salama sana, habari za kazi?
Ni njema sana. Mnatunyima nini hapa Mbezi Magufuli?
Hapana, hapa ni usafiri, tunaona kama mabasi hayatoshi kwa sababu watu wanarudi, watoto wanapelekwa mashuleni. Kwa hiyo mzunguko kubwa, mabasi hayatoshi. Ndio maana unaona kama sasa hivi hapa pako wazi, gari hamna na abiria wako wengi.
Okay. Wanakuwa ni wa msimu hawa, kipindi hiki ndio inakuwa hivi ama kipindi chote?
Msimu huo upo wakati wa sikukuu au wakati wa mashule kufunga au mashule kufunguliwa. Sasa mashule yanapofunguliwa, wazazi wanapeleka shule, watoto wanarudi mashuleni. Kwa hiyo kuna kuwa ni kama msimu wa abiria wengi.
Okay. Nini tathmini yako mara baada ya mabasi kuruhusiwa kusafiri usiku?
Mimi nadhani ningeipongeza tu serikali kwa sababu tulikuwa tunachelewesha maendeleo. Kwa sababu mtu anapata dharura anaambiwa basi mpaka kesho saa 12. Na hii habari ya kutoka zote saa 12 ndio ilikuwa inasababisha hayo yanayoitwa mafukuzano. Kwa sababu gari zinafunguliwa kama ng'ombe zizini, zote zitoke saa 12. Lakini kwa huu sasa wanasema zitembee usiku kucha, basi LATRA ijipange, watoe ratiba tofauti tofauti. Kwa sababu sasa hivi utaona gari za saa 12 ziko karibu 400 na sasa niambia hiyo tayari ni mafukuzano. Lakini kama kuna gari ya saa 12, ya saa 1, ya saa 2, ya saa 3, yani mtu anapopata shida akija hapa terminal anapata gari, anapanda, anaondoka.
Okay, kumekuwa na lawama kidogo kwa madereva kwamba wanatumia fursa hiyo kuwa na mwendo kasi mpaka kutokea kwa ajali kadhaa katika kipindi cha hivi karibuni. Unalizungumziaje hili?
Kuna tatizo ambalo nadhani mamlaka inayohusika iliangalie. Au wanaopata watupe tathmini sababu ni nini. Mwendo kasi wanausingizia. Kwa sababu mwendo kasi ni hata spidi 50 ni mwendo kasi. Mtu asije akaniambia 50 sio mwendo kasi. Gari ikiwa na spidi 50 ikipata ajali inaweza ikaua wengi kuliko yenye spidi 100.
Mimi mwendo kasi sichukulii kwenye kusababisha ajali. Kuna mapungufu kwenye hao wanaopata hizo ajali, huenda madereva wana mapungufu yao au gari zina mapungufu, kwa sababu hata ukaguzi wenyewe labda unakuwa sio imara zaidi. Lakini mwendo mimi siusingizii kwenye mwendo.
Kuna baadhi ya madereva wameripotiwa kuwa na mashindano wanapofika kituo A, basi watu wamekuwa na mpaka na ule mtindo wa kubeti fedha ili kuweza kushinda kutokana na kuwahi kwa dereva wa mapema kabisa. Hili lipoje?
Lakini betting si Tanzania imeruhusiwa.
Kwa hiyo kwa madereva napo pia na kwa madereva haliko rasmi kwa madereva.
Hao wanaobeti hawahusikani na dereva, hawahusikani na mmiliki wa gari. Hao wamebeti wenyewe stendi, kama gari itakayofika ya kwanza 10,000. Dereva anawazuiaje wale?
Inasemekana dereva naye ana chake.
Anaambiwa na nani? Anaambiwa na nani? Sisi hatuna ushahidi huo, hatufanyi hiyo shughuli kwa sababu gari zinatoka hapa kwa muda. Kuna askari kila kituo. Kwa mfano hapa Kibaha wapo. Sawa, Chalinze wapo, Morogoro wapo, Dumila wapo, Gairo wapo, Chamwino wapo, Dodoma wapo. Sasa kama gari inakimbia huku kote inaachwa inakimbia, tatizo ni la mamlaka, sio la dereva.
So, unawaambia nini wadereva wenzako kwa ujumla juu ya ruksa hii ya kusafiri usiku?
Of course mimi na support kusafiri usiku. Kwa sababu gani? Ndio tunatengeneza maendeleo, ila nawataka wafuate tu sheria, kwa sababu sasa hivi madereva wote wamesoma. Zamani walikuwa madereva hawajasoma, lakini sasa hivi wanasoma, naona wanapewa vyeti, wengine wanathibitishwa na LATRA, lakini sasa hii kuthibitishwa na kusoma hivi vitu vina walaki ndani yake, ndio maana hivi mimi sivizungumzii.
Nakushukuru sana.
Haya, asante.
Haya, ni katibu wa chama cha madereva wa mabasi Abdallah Lubala, kama tulivyopata fursa kuweza kumsikia. Yuko mdau mwingine hapa wa masuala ya usafiri, Bwana Isa Kijoka, naye tupate fursa ya kuweza kuzungumza naye, anatoa tathmini ipi katika wakati huu. Isa, habari ya wakati huu?
Salama, habari ya asubuhi.
Safi. Kama mdau wa masuala ya usafiri, tukuweke katika upande wa abiria, mmepokeaje kwa ujumla hii ruhusa ya mabasi kusafiri usiku?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni fursa kubwa na si fursa ndogo kwa Tanzania, kwa sababu ndio maendeleo yenyewe ya nchi kuwepo na masaa 24, kwa sababu tumetoka katika kipindi ambacho abiria walikuwa ni wengi sana, kipindi ambacho kungekuwa na ule wasa wa magari kupatikana saa 8, saa 7, saa 6, saa 4 kwenda mikoa mbalimbali. Nafikiri pia ingeweza kuturahisishia hata na ule ugumu, maana yake unakuta abiria wakati mwingine wanakuwa ni wengi kulikoni mabasi yaliyopo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya maendeleo ambayo yanaweza kusababisha pia nchi yetu kuendelea zaidi.
Tathmini yako ipoje juu ya usafiri huu kwa muda huu mfupi tangu kuanza?
Si mbaya, si mbaya, pamoja na kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likaanza alafu lisilete changamoto. Changamoto ni lazima ipatikane. Kikubwa tu ni mamlaka ambazo zinahusika ziweze kutazama ni namna gani zinaweza kutengeneza miundombinu halali na rasmi ambayo inaweza ikamfanya Mtanzania asafiri na kufika salama. Kuna wakati ambao tunawalaumu sana madereva, lakini tukitazama wakati mwingine unaweza ukamlaumu dereva, lakini dereva ambaye na yeye pia ni mwanadamu kadhalika, na unaweza ukasema unailaumu pia kampuni ambayo inafanyiwa ukaguzi ikitoka hapa. Wako VECO ambao wanafanya huo utaratibu. Kwa wakati mwingine ajali zinatokea, tunaweza tukasema ni kawaida, lakini tunaweza tukasema wakati mwingine, mimi siwezi kusema kwamba ni uzembe. Wakati mwingine tunasema uzembe madereva, miundombinu yetu barabarani ikoje? Dereva kavuka bonde hili, kavuka hili, kavuka lile, kona kibao mpaka kichwa kinazunguka. Kwa wakati mwingine tutamlaumu dereva bure, tutawalaumu matajiri bure, tutalaumu wasafiri bure, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuzungumza. Kikubwa ni sasa mamlaka zianze kukaa na kuunganika kama NIT, VETA, VECO, LATRA, matajiri, manielewa vizuri, na baadhi ya wadau wanaweza wakakaa kwa pamoja, kisha sasa kutazama mwarobaini wa kuweza kufanikisha haya yote, kwamba tunaanza masaa 24. Gari hizi zitatoka kwa namna gani? Tunazipangaje? Dereva wa kwanza ni nani? Na pili ni nani? Lakini pia kuna haja kama
uchache tu kwa kumalizia, unafikiri labda agizo ruksa hii itazaa matunda, kwa sababu ajali ambazo zimetokea hivi karibuni zimetustua kidogo?
Kuzaa matunda kutakuwepo, lakini mimi nataka nipeleke ushauri wangu kwa matajiri, kama kutakuwa na uwezekano tuwe tunatazama madereva wale wanaokwenda mbali. Sasa tuangalie namna, kama uwezekano wa kuwapangia vyumba upo, basi tuwe tunawapangia vyumba wasifike mpaka Mfano dereva anakwenda tumizi labda Tarime, anaweza akaondoka dereva akaendesha gari hapa labda mpaka Singida, akafika Singida katika kile chumba alichopangiwa akapumzika pale, dereva wa pili akachukua pale kuanzia Singida kuelekea kule. Hiyo inaweza ikatuletea pia hata mwarobaini.
Nakushukuru sana. Haya, bado nipo hapa katika stendi ya mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi Magufuli, na meneja wa stendi hii ni miongoni mwa watu ambao nimepata fursa ya kuweza kukutana nao hapa. Tumsikie naye kwa upande wake tathmini yake ipoje juu ya ruhusa hii ya mabasi kuanza kusafiri usiku. Na
Salama, habari yako?
Ni njema sana bwana. Na meneja wetu yeye ni Ishaka Waziri. Na bwana Ishaka Waziri, tathmini yako ipoje?
Tathmini yangu ni nzuri kwa sababu lengo la serikali ni jema sana. Kuhakikisha kwamba abiria wanasafiri masaa 24 na pia kuondoa ile hali ya watu kufukuzana, kwa maana kila mtu atakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo lengo la serikali ni jema, japokuwa zimejitokeza changamoto za hapa na pale ambazo kimsingi zinakwenda kuharibu taswira ile ambayo kimsingi serikali imekusudia. Ya, kwa hiyo mimi ni shauri tu watu ambao wanaweza kulifanya hili jambo kwa ufanisi na kwa 100% katika utekelezaji wake ni madereva. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na kuomba madereva kuhakikisha wanazingatia sheria za usalama barabarani ili kimsingi tusirudi tena kule ambako tumetoka. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunadai kwamba tunahitaji masaa 24 gari safiri muda wote, lakini sasa serikali imesikia kilio chetu, tusije tena tukarudishana nyuma, kwa maana serikali inatoa zuia tukaanza tena kulalamika. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashauri kwamba tulitekeleza hili jambo kwa ufanisi ili serikali kweli ione kwamba kweli mahitaji yalikuwa yanahitajika kwa hao wadau ni mahitaji sahihi sana.
Okay.
Yeah.
Kwa utaratibu huu kuweza kuanza kama msimamizi wa kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani na kwako kama meneja umejipangaje?
Sisi tumejipanga vizuri tangu tulipoanza, kimsingi hakuna changamoto kwa sababu hata mabasi yanapoondoka saa 9 timu inakuwepo hapa kuhakikisha kwamba magari yamekaguliwa na yanaondoka katika utaratibu ambao umeelekezwa. Kwa hiyo kama kituo tumejipanga vizuri na jambo hili limekwenda vizuri tangu lilipoanza. Asante sana.
Haya. Yaendayo mikoani na nje ya nchi Magufuli hapa Mbezi, Dar es Salaam. Na hayo ni machache kutoka kwa wadau wa usafiri, kwa hakika wakiwa wana matumaini makubwa kabisa, ikiwa nia ya dhati ya serikali kuhakikisha ya kwamba wasafiri wanatumia usafiri huu wa mabasi katika muda wote bila gagaziko lolote. Lakini wito umetolewa hapa kuweza kuzingatiwa kwa madereva kuhakikisha ya kwamba wanatumia nzuri kwa kusafiri kwa kuzingatia sheria na usalama barabarani. Wenzangu studio kwa
Shukrani sana Jeff kwa hicho ambacho umetuambia kutoka hapo stendi ya Magufuli, Dar es Salaam. Piscas, nirejee kwako pia. Tumeona uhalisia ulivyo na biashara ilivyo, na hivi sasa mmeanza saa 9, lakini limegusiwa kidogo swala la saa 24 kwamba pengine zinaweza zikasaidia au zikaboost kwenye kuongeza kwenye hili. Hizi kitu najua pengine hata kwenye saa 9 usikute mli struggle kidogo kwenye kuhakikisha mna feed haya magap, kwa sababu unakuta gari ni zile zile. Nyinyi kama wamiliki wa mabasi, maandalizi yenu yakoje kama ikatokea hili swala sasa, kwa sababu waziri akisema ni serikali imesema, pengine kinachosubiriwa ni namna ya kupanga mikakati mizuri na kuona sasa hii kitu inatekelezwa vipi kufuata sheria na kanuni mbalimbali, iwe na mpango mzuri. Nyinyi mmejipangaje hasa kwenye idadi ya mabasi, kwa sababu isije ikawa tena ile saa 9 afu unafika unakaa masaa 3 kwenye basi unasubiri mjae?
Ndugu mtangazaji, swala la idadi ya mabasi kwa kweli ni watoe hofu wa Tanzania. Tuna mabasi mengi kuliko idadi ya mabasi yanahitajika barabarani. Na hata hili ukiruhusu la masaa 24, nadhani haya machache ndio naweza kahudumia zaidi vizuri kuliko sasa hivi. Yeah. Umeona, kwa sababu kwa hizi ruti fupi it means maana gari inaweza kuzunguka mara nyingi kuliko ingeenda
hapa Morogoro Dar
au Dodoma Dar. Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza ni kuambia ukweli kwa wapi kwa takwimu kwamba mwezi wa 12 sisi tunatoa mpaka mabasi 1400 tu kutoka Dar es Salaam, 1400, 1200, 800. Wakati hizi siku za kawaida unajua kwamba tuna mabasi mengi, tunatoa mabasi 400, mabasi 300. Kwa hiyo mpaka sasa hivi idadi ya mabasi tulionayo ni mengi kuliko idadi ya abiria. Na kama mnasafiri na mabasi, unakuta kuna saa unapanda basi lina abiria 5, abiria 20. Ni vitu vya kawaida mwezi wa pili. Kuna saa tunaendesha hii kazi kwa hasara kubwa sana.
So, lakini kuna wasani high season kama sasa hivi shule zimefungua, mnapiga hela nyingi.
Okay, let me tell you something sasa. Katika kitu ambacho leo niambie mamlaka tena akatusaidie huko, hakuna high season. Kwa nasema hakuna high season. Mwezi wa 12 sisi tunabeba abiria kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Kutoka kule kuja huku tunarudi hamna kitu.
Fuel, gharama ya kwanza 80% ya biashara ya mabasi ni fuel na lubricants, kwamba lazima ipigwe grisi, oil na diesel. Kwa hiyo mtu akikaa, mamlaka zikikaa huku tena, tulikuwa na shauri kama inawezekana pale tuongezee nauli, ile nauli haitoshi. Serikali inakuja inakaa upande ule ambao abiria wamejaa. Ikigeuka mwezi wa kwanza tarehe 4 tarehe 5 ukimaliza ile sherehe wanaanza kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam kwenda kule tuna mabasi yana abiria, lakini kutoka bara kuja Dar es Salaam magari yamejaa. Kwa hiyo huku tuna hata unashindwa ku break even, sio kwa Kiswahili sahihi nasema unashindwa kupata hata ile gharama ya mafuta. Kwa hiyo pale serikali itakia ituangalia. Lakini leo nataka nitoe kwa ushauri kidogo pia, kwa kuwa serikali na LATRA zina ushirikiano kwamba TAMISEMI zina shule tarehe za kufungwa shule kidogo zitofautiane. Kuna unyanyasaji mkubwa
kufungwa na kufungua, sio kama hivi zimefungwa
kama sasa hivi zimefunguliwa tarehe 1. Kuna shida kubwa sana wa abiria wanapata matatizo, watu wanapanda magari ambayo sio rasmi. Unakuta watu wanakosa usafiri, wanafunzi wanachelewa, wazazi wanaadhibiwa, wanafunzi wanaadhibiwa. Sasa kama inawezekana hata shule zifungwe kwa wiki moja, zifungwe kwa wiki moja ili kutoa hii adha kwa abiria. Unakuta stendi zinajaa ndani ya siku moja afu kesho hamna abiria. Kwa hiyo tunatoa wito, unaona mpaka leo shule zimeshafunguliwa tarehe 1, lakini mpaka sasa hivi bado kuna watu wamechelewa shule. Kwa hiyo mwanafunzi anakosa baadhi ya masomo, baadaye anakuja na feli. Tunamkomoa nchi ni moja, magari ni ya kwetu, serikali ni ya yetu, watoto ni wa kwetu. Kwa hiyo kuna communication na coordination kati ya taasisi za serikali.
Kuna haja, unachomaanisha ni kwamba kuna haja ya serikali kuliangalia hilo la tarehe za shule kufungua walau zitofautiane, hata kama sio kwa nchi nzima, basi labda kwa zono, labda kusini watafungua tarehe fulani ili kupunguza hiyo adha ambayo unaizungumzia ya usafiri kwa wanafunzi.
Ndio.
Changamoto kubwa hasa imekuwa ni ipi ambayo wanakutana nayo wanafunzi?
Wanafunzi wanapata matatizo kwamba wanakosa usafiri, wengine anaweza akatoka Dar es Salaam mathalan anaenda Singida, shule iko Singida inaenda vijijini, anaweza akabaki njiani akapata usafiri ambao sio sawa, akapata unyanyasaji wa kijinsia, hata anaweza akapata matatizo mengine wakaibiwa. Unaona, unakuta wanafunzi wanakesha kwenye stendi, anaweza akatoka hapa Dar es Salaam anaenda Moshi, kutoka pale Moshi shule ziko zote Moshi mjini.
Nikumbushe nimewahi lala Songea wana stendi.
Ah, kumbe una asante sana kwa
Nimetoka Bushi huko shuleni, nimefika pale mjini usiku afu sielewi gari ya saa 11. Nikalala stendi.
Kwa kweli.
Maana nimefika saa 11, gari inaondoka saa 12.
Sasa imagine ni mtoto wa kiume, ingekuwa mtoto wa kike. Tukirudi lakini kwenye mada yetu, ndugu mtangazaji, nilikuwa naomba mamlaka pia iboreshe mfumo wao wa VTS. Mfumo wa VTS ufuatiliaji wa magari utatusaidia sana kwenye masaa 24. Mfumo uliopo unadukuka, mfumo uliopo unaweza kuingiliwa na mtu. Kwa hiyo kama kwa kuwa tunaenda kuanza masaa 24, mifumo iboreshwe. Kwa upande wa TAMISEMI stendi ziwe wazi na security ziwepo, kwa sababu kunakuwa na watu watakuwa wanashushwa pale, wanawake na watoto. Umeona? Kwa hiyo usalama uwepo, kama kuna geti zimekaaje, kama mtu akikosa usafiri kwenda kijijini alale pale stendi. Na kwa jeshi la polisi tunaomba waje barabarani sasa hivi, muda mwingi wapatikane maveko, lakini kama inawezekana na tutasaidiana, sehemu zote zenye kona hatarishi, umeona, kuwe na kamera na sehemu zote zenye za kimkakati. Mimi sasa hivi naweza nikaziita mkakati kwa sababu sikiliza, hii sehemu ni Kitonga, Nyang'olo, njia ya kusini ndio zenye matatizo. Kama naomba sana, kama inawezekana, ananisikia, tuwekewe maaskari pale masaa 24. Kwa sababu hizi sehemu kama ukifuatilia Hilda na Kennedy, barabara ni moja yenye shida. Ajali yote imetokea njia ya nyanda za juu kusini.
Kusini.
Kwa nini kule? Na kama ni kona, mbona Songea zipo nyingi magari hayaanguki? Wameongelea swala miundombinu. Mbona njia ya Nyang'olo kushukia huku nani Dodoma kuna kona nyingi? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, kama nimeona Msambiazi hapa juzi, nilipita usiku saa 6 nikakuta maaskari wako pale wanakusimamisha, wanakwambia taratibu bwana, hapa fuso zinafanya hivi, zina misbehave. Mimi nilikuwa na gari ndogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama tumekubaliana kama nchi, kwa kweli jambo la tija kwa nchi nzima. Hizi sehemu zote ambazo ni hatarishi zinajulikana ziwekee special program kwamba kuwe na mkakati tuangalie
mkakati maalum wa kuzitazama.
Wakati tunamalizia pia kwa upande wenu LATRA.
Mimi kwanza nimependa hoja yake ya kuomba sehemu zenye za kimkakati ziwe na utazamaji maalum, lakini mimi pia nimuombe Tabua, tuko hapa ndugu yangu.
Hapa mnaombana na
tusaidiane, kwa sababu sisi jukumu letu ni kuwalea wasafirishaji. Hatufurahii kufungia mabasi. Angalia ndani ya miezi mitatu tu tumeanza kutoa onyo kwa kampuni mbili, Dar es Salaam, Mwanza. Zimekuwa zinapiga fujo sana, baadaye tukawanyang'anya ratiba ya saa 11 na saa 9. Sasa hivi kidogo Ile hali imetulia kidogo. Kwa hiyo unajua kwamba hii issue kumbe mmiliki akishirikiana na madereva wake wakikanyana wenyewe kwa wenyewe mambo yanaenda vizuri. Wakati mwingine sio lazima paka sisi tuweze kuingilia kati. Hii paka tumekuja kuwafungia hawa kampuni ya New Force, tumefuta hizo ratiba za kuwahi. Hebu fikiria njia moja lakini kampuni moja. Sijui kama utaniambia kwamba ni bahati mbaya ajali tano chini ya mwezi mmoja. Yaani kampuni moja ajali tano.
Kampuni moja na njia moja.
Umeona? Kwa hiyo hapa kuna kitu cha kuangalia. Wakati kuna kampuni zingine hatugombani nazo. Kwa maana kwamba ukiendelea kwenye mfumo, anasema mfumo unadukuka. Ukweli ni kwamba ule mfumo una kifaa. Kile kifaa kinatuma taarifa. Mtu akikata waya, kile kifaa kinatuma taarifa pia kwamba huyu bwana amekata waya. Kwa sisi tunaendelea kuona kwamba huyu amedukua. Ndio maana tunawaita, tunawaambia bwana vipi, mbona unaharibu?
Na mnawafuatilia hao ambao mnapata taarifa wamekata waya.
Priscus, kudukuliwa mfumo unadukuliwa vipi?
Tunafuatilia.
Labda pengine maana tofauti.
Tunafuatilia kwa ukaribu sana.
Asante samani. Kudukuliwa ni tofauti na anavyosema ndugu mtangazaji. Hii kuingilia mfumo kuukata physically ni tofauti, ile inaonekana na mamlaka hapo hatuna ugomvi.
Ile inaonekana.
Kama inathibitika kweli mtu amekata nyaya, ameweka switch sasa. Lakini sasa hivi imetokea kwamba mtu anaingia kiteknolojia.
Kudukuliwa ni kiteknolojia zaidi.
Vijana wengi sasa hivi wamesoma IT, mambo ya information technology, sivyo? Anautengeneza ule mfumo kiasi kwamba gari atakayotembea spidi 200 au 150 huku ina report 80 ile, yani ile cap ya juu
Isisome kule. Yuko vizuri.
Haizidishi.
haizidi. Inacheza inakuwa ina swing, inashuka inaenda 85, inashuka inaenda 85.
Kumbe huku yuko speed.
Kuku iko speed. Kwa hiyo tunataka tuambie mamlaka kwamba ile jambo tumeliona, tumejiridhisha.
Nyinyi mmeona lipo.
Lipo na tuna
Sasa kama wamiliki hamfanyi hivyo, nani anahusika katika hilo, katika kudukua?
kazi yetu ni hilo hilo genge.
Swali zuri.
Basi la kwako.
Asante, umekuja vizuri. Ni hilo hilo genge la madereva na wazee wa kubeti.
Madereva. Okay.
Umeona? Na kwa kuwa hii kazi kinachotokea ni nini? Ule mfumo labda, ule mfumo ni wa private sector. Itabidi sasa hivi urudi serikalini, hakuna namna. Yaani mimi kama nilikuwa nafanya kazi kwenye ile kampuni ya VTS ile, nikifukuzwa nakuwa na information zile kampuni.
Okay.
Nakuja kwako, nakwambia mzee unataka mwendo ni 100,000 tu ile kitu unafanyiwa. Tusifiche maneno. Ukimpa ile kijana 100,000 ana seti, anakusetia gari lako linatembea spidi 85.
Yoyote.
Ina 85, ikishafika 85 gari hata izidi hata iende 200 yenyewe ina report
Inasoma 85.
Nasoma pale.
85.
Hapo kuna muhimu wa kufafanua kidogo.
Sasa tunachotaka kusisitiza ni nini? Kwamba na wenyewe tumeshaongea nao, wale wamekiri wenyewe wale mfumo. Kwa hiyo na tabia yoyote jamani ya mfumo, hata wa benki wowote wa nini, usiwe rahisi kudukuliwa.
Yeah, na ndio maana huwa wana update mara kwa mara, yeah.
Mfumo lazima uwe thabiti. Mfumo wao ule hauko thabiti. Na wale vijana wakiondoka wakienda kwingine anaenda kuuza sifa za mfumo fulani. Kwa hiyo watu unaona ndio maana kuna spidi. Sisi hatupendi spidi kwa sababu gari moja likispidi leo likienda 100, kesho mwingine anashinda naye atataka 110, mwingine 120, tunarudi tena kwenye ajali za kushusha nusu bendera.
Huko nyuma.
Hatupendi na tunalaani sana swala la ajali.
Salum, ulikuwa
Nilikuwa nasema hapo kuna muhimu pia kufafanua.
Pazi kuna jambo.
Kuna baadhi, kwa sababu hii kazi ya kufunga vile vifaa vya kufuatilia mwenendo, ni kweli kwamba kuna kampuni binafsi ambazo tumeziorodhesha kwamba hizi ndio zinaruhusiwa kufunga. Kwa hawa wamiliki wa mabasi wanaenda kupata huduma kwa zile kampuni.
Hizo kampuni
Kuna baadhi ya kampuni zimeonekana zina hiyo shida ambazo tumezifungia, tayari tumezifungia kwamba wewe bwana usifunge vifaa vipya.
zina dosari. Mshafungia baadhi.
Baadhi ya kampuni hao wanaofanya hizo kazi kwa sababu ya hiyo tabia. Kwa sababu gani? Sisi mfumo wetu bado unazidi kuona kwa maana kwamba hicho anachokifanya sio kwamba tu inakuwa inasoma mwendo ni wa chini, wanakuwa wanaweka mwendo ambao ni sio halisia, kwamba mfano wanaweka mwendo 82.5 kama unavyoona frequency za radio 82.5, 83.6 na 78. Kwa hiyo unaweza kushangaa kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza ndio zinasoma hizo hizo.
Jamaa tembea mwendo huu zinasoma hizo hizo.
Kwa hiyo ukiangalia bado mfumo unakujulisha. Kwa hiyo tulikuwa tunawaita, unamuita bana kuangalia sasa, ina maana wewe tangu unatoka Magufuli ulianza spidi hizi tatu tu.
Kwamba hii amechezea.
Kwa hiyo baada ya kuwa tunawaita tunawashirikisha hivyo, mtu anaenda kuongeza tena frequency moja. Kwa hiyo zinakuwa baadaye zilikuwa tatu, tuweke na 4 tena tuongeze na 68.9.
Zinaongezeka zinakuwa 4.
Kwa hiyo sio kwamba hatuoni. Bado tunaona, tunawaita na hata wamiliki pia wanatupa ushirikiano, tunakaa nao chini tunaambia jamani, utaratibu sio mzuri, kwa sababu tuambiane ukweli. Kuna kampuni ambazo hatuna haja kutaja hapa kwa sababu itakuwa ni kama matangazo ya biashara. Lakini tunapofuatilia kwenye mfumo hamna hizo frequencies kama za redio, hamna kusema mtu amefanya tampering, kwani wale wanawapata wapi madereva wao? Kuna kampuni ambazo kabla safari haijaanza mtu, kuna afisa usafirishaji anakaa na madereva kabisa na kwamba jamani, hatutaki sisi mambo ya kukimbia, tunataka kufuata sheria, hatutaki kugombana na serikali. Tunadhani tukishirikiana na wamiliki kwa namna hiyo Itatusaidia. Wamiliki pia tunawasihi wawalete madereva wao waje wathibitishwe LATRA kabla tarehe 31 mwezi huu wao wameshakuja, angalau kwanza wameshasajiliwa wote. Baada ya hapo tutapanga ratiba, kama mtu ambaye hajaweza kufanya mtihani anaweza akaangalia lini anakuja kufanya mtihani, ili kwanza tuwapunguzie stress wa wasafirishaji, na dereva ambaye sasa akionekana amefanya makosa ataadhibiwa yeye dereva, na pia kama ikiwa adhabu ni ya kumfungia kwamba asiendeshe gari, basi hakuna mmiliki ambaye ataweza kumpokea, kwa sababu mmiliki pia tutamwambia kabla ya kumwajiri dereva, njoo kwenye data yetu, kwa maana database, angalia orodha madereva waliothibitishwa ni hawa hapa, uchukue kutoka humo mmoja wapo.
Adhibiwe. Madereva
Kwa hiyo tukimfungia dereva kwamba amefanya makosa makubwa namna hiyo, manake hatuweza kuajiriwa na msafirishaji yeyote.
Labda abadilishe kazi.
Lakini mimi kusema kweli, kwanza tunawapongeza, kuna baadhi ya wasafirishaji kwa kweli, yani mabasi yao yanajulikana hayana fujo, madereva wao hawana hizo tabia zote tunazozisema, na baadhi ya wasafirishaji pia wako kinyume chake. Unakuta unamwita msafirishaji, unaongea naye kwamba bwana, mimi sijui dereva wangu alifanyaje, lakini haiwezekani kusema kwamba yani zile fujo zote. Kuna wengine wanasema kwamba mimi kampuni yangu ikiwahi, kwa mfano unaona kampuni A na kampuni B zinashindana. Sasa usiniambie kwamba wamiliki hawashindani.
Nimewahi kusikia kitu kimoja kwamba basi kuwahi ni biashara. Princess, ni kweli? Yaani kwamba basi kuwahi ni brand.
Kwamba hii huyu anawahi kufika, huyu wa kwanza bwana.
Yaani kwamba inavutia wateja.
Kuna kaukweli, siwezi kusema kwamba ni uongo. Kuna abiria wanaopenda magari yanayowahi.
Uligusia ya abiria kupenda
Kuna abiria, kuna baadhi ya njia sasa wafanyabiashara wanapenda mabasi yanayowahi.
Magari yanayowahi.
Hiyo tabia ilikuwepo sana njia ya Kahama ambayo sasa hivi tunashukuru Mungu imeisha, kemeo kemeo. Sasa hivi imebaki kidogo hiyo njia ya Mbeya.
Mbeya.
Lakini abiria wengi na watu wengi sasa hivi wanapenda ile magari ya luxury ambayo hakimbii. Kama unakumbuka kwamba ile sehemu hata kula mna ile amshamsha mnakula dakika 20 mnaondoka mdogo mdogo. Ile mentality nadhani sijui ikoje, mtusaidie na nyie media tuitoe kwa abiria, kwa sababu kweli hata hizi gari ambazo zinakimbia kama wakikosa abiria kesho nao wataacha. Ukiona sehemu yoyote kuna kitu kinauzwa, kuna mahitaji. Kwa sasa tukiwe ile mentality ile mahitaji, kwa sababu kinachonishangaza mimi ni kwamba ile kitu ni kwamba naweza nikasema sijui ni ndo afya yenyewe akili. Tofauti ya nusu saa zile gari zinachana dakika 2, dakika 3. Lakini sasa unacho trade anacho, yani gharama yake ni nini? Kupoteza maisha, kupoteza kiungo.
Na hasara pia kwa msafirishaji.
Tofauti pia sio kubwa sana.
Sasa nusu saa kwani ufanye kitu kama hicho? Kwa hiyo pia abiria tu wasaidie kwamba magari yanayokimbia hakuna haja ya kuwa influence au kuhamasisha madereva wakimbie. Ni ukweli kabisa kuna wafanyabiashara pia naweza nikasema ambao sio waaminifu wanaweza wakawepo. Na nashukuru hata afisa LATRA ametaja kwamba kuna magari kampuni ngapi lakini zenye shida chache sana.
Yeah. Bwana, shukrani sana kwa kuwa nasi leo. Mimi nimeenjoy mjadala kwa sababu walikuwa wote wawili wameombana na vitu vyao hapa, wameombana na maombi yao, kwa hiyo imeisha.
Sasa Tunaomba basi haya mliombana
yakafanye kazi. Yeah, by the way, kwa ufupi pengine tukiwa tunamalizia kwa ufupi sana. Wewe nini mtazamo wako kuhusiana na hizi saa 24 zinazokuja? Kwa ufupi sana.
Mimi nachokiona kutakuwa na ukuaji mkubwa wa uchumi ambao hujawahi kutokea Afrika Mashariki kwa Tanzania. Yeah. Kwamba shughuli zote za biashara utaona masoko yatafunguka, kilimo kitafunguka, kila kitu kitafunguka. Muda ni kitu cha thamani sana kwenye dunia leo. Na mimi naomba tena, naomba sasa nyie Azam TV kama media, hii mentality kwa abiria, kwa sababu nyie watu wengi wanasikiliza, waambieni, msisitize kwamba spidi
Sio mpango.
Sio mpango.
Fazi kwa ufupi.
Mimi nashukuru kwanza ndugu yangu ameeleza maelezo mazuri, lakini pia nasema abiria atupe ushirikiano, msafirishaji atupe ushirikiano, tushirikiane kwa pamoja kuijenga hii sekta. Kwa upande wa madereva tumesema wao ndo tunawapa dhamana, kwa hiyo tunawakaribisha wahakikishe kwamba wamesajiliwa. Abiria kisha anatumia tiketi ya kielektroniki, tiketi mtandao, hata ikitokea dharura aweze kupata haki zake. Pia tunawakaribisha kwenye mabanda ya Sabasaba, tunashiriki kwenye maonesho pale, madereva waje, tutawasajili pale. Kuna huduma mbalimbali wataziona, lakini kwa upande wa madereva tutakusajili pale na tutakupa nafasi ya kuja kufanya mtihani ofisini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Sabasaba pia.
Asante sana Salum Pazi, tunakushukuru sana Priscus na tunawatakia majukumu mema.
Asante sana.
Asante sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa.